Free advice.
Kweli kabisa.
Yetu nguo ingiangi haraka, imeingia. Ai, wapatie makofi hawa jameni. Kamata mkono, kamata mkono. Bernard, wewe unakamata, hii ni mali yako. Hii ni mali yako, usikubali mtu aingie hapa. Sasa wakati huu nataka mkanyange mbele kidogo ndio nisimame hapa. Sitaki kuingia katikati ya ndoa za wenyewe. Hapo ndio nikae nyuma, hata hakuna mtu atajua nilikuwepo. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, tusimame zote. Tusimame mabibi na mabwana. Niko tayari kufanya announcement. Haijawahi tangazwa kutoka ulimwengu ulipoanza. Leo tuko na the newest couple. Tuko na wale ambao wameoana, ndio couple number one. Wale wengine wote sasa, hata kama yako ilikuwa ya jana ni mzee. Hii ndio ndoa safi ya haraka ya asubuhi ya leo, na ni wakati unataka kuwaletea Mr. and Mrs. Bernard and Cecilia. Patia Yesu makofi wewe, inua mkono juu. Wacha kwanza tuione sherekea. Shangilia Yesu wewe. Hey! Weka muziki tuone kidogo. Weka muziki, weka muziki kwanza kidogo. Hey! Tuone kidogo. Inua kidogo, inua sauti.
Chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako,
Hey! Shikilia tu, usiwachilie. Nataka usherehekee baba, nakupa nafasi ya kusherehekea. The newly wedded couple, Mr. and Mrs. Bernard and Cecilia.
Hata kama ni mfupi,
Hey!
hata kama ni mnene,
Hey!
Wewe
hata kama ni mwembamba,
cheza bwana, wewe vipi?
huyo ni chaguo lako,
Haya, asante, asante, nashukuru.
lako.
Bwana na Bi Bernard, tunawaomba kama mnaweza kuketi hapa kidogo, kisha tuweze kuwapa ushauri. Mnaweza kuketi. Bwana wa amani akawatende mema. Tafadhali mnaweza kuketi katika jina la Yesu.
Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako,
Si ya mama chaguo. Hey!
Tukifika pale wane pole pole, unajua hakuna haraka.
huyo
Tuko hapa kwa sababu yenu. Asante sana, asante sana. Bwana tu. Hallelujah. Thank you, thank you very much.
Kila mara mbembelezane, kila mara muombeane, huyo ni chaguo lako,
Ningetaka kuchukua nafasi hii kutoa mashauri kidogo ya dakika 2, kisha tutaweza kuwaachilia ndio wakaweze kwenda kwa ile hatua nyingine.
huyo ni chaguo Bwana Yesu.
Katika kitabu cha Joshua, in the book of Joshua, chapter number 14, I'll read a few verses and I will be of encouragement and of instruction to the newlyweds. Verse number 6, the Bible says, the children of Judah came to Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said to him, you know the word which the Lord said to Moses the man of God concerning you in Kadesh Barnea. I was 40 years old when Moses the servant of the Lord sent me to Kadesh Barnea to spy on the land. And I brought back word to him as it was in my heart. In other scriptures or in other translations it says, I brought my word according to my convictions. Kama uko na kitabu na ungetaka kuandika mahali, andika jina conviction, kulingana na shauku ya moyo wangu. It says, nevertheless, my brethren who went up with me made the heart of people melt, but I wholeheartedly followed the Lord my God. If you have another place you want to write, ama hiyo Biblia ni yako, underline the word wholeheartedly. Kwa moyo wangu wote.
Nitakuuliza hilo swali nikimalizia, kwa sababu hili ndilo jambo nitaweza kuwapea maneno manne, mimi siongei mengi, manne peke yake, na niwachie pale. So Moses swore on that day, saying, "Surely